Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimeamua kuzungumza na wazee haswa haswa wa pwani. Hao ndio mahususa ambao wananihusu. Nikisema wa pwani nasema hawa especially wa Kiswahili, hawa wetu wa Mombasa, wa Malindi, wa Lamu, hawa Swahili. Hao wanapenda sana watoto wao. Hey. Mtoto skuli hana maana nayo, hajui maana ya skuli ni nini, kwa sababu baba na mama hawamshughulikii mambo ya skuli, hawana haja ya madrasa. Madrasa haimo tena, haswa haswa Lamu. Sisi mimi nikikumbuka kama karne, Lamu yajulikana kwa jina kwamba wametoka mashehe maulamai wengi watoka Lamu. Ukiulizwa Lamu bwana vipi? Hawa watu wa mwenye bwana, hawa watu wao masharifu na mashehe watoka Lamu. Ni watu ambao wajulikana katika history ya East Africa, wao ndio walipeka dini kila pahali. Kweli ni kweli, wasomesha wanafunzi wengi Riyadh, wakapeleka kila pahali. Kweli kabisa, nakubaliana. Je, leo nenda madrasa ya Riyadh. Mimi nasoma pia Riyadh kidogo. Nenda madrasa ya Riyadh ukaangalie wanafunzi wangapi wa Kiswahili wanaosoma. Nenda skuli ya madrasa ya nani ya Muhsini, ni wanafunzi wangapi wa Kiswahili wanaosoma? Ukipata wanne bahati, ukipata watoto wanne ni bahati. Wa kutoka hapo Amu mjini sidhani, labda kutoka visiwani wawili na mmoja atatoka Wito wapi Mkulumbi ha, lakini kutoka Lamu mjini sidhani. Kwa nini? Kwa nini imefikia hapo? Kwa nini watoto wetu hawasomi tena kabisa? Skuli hatutaki na madrasa hatuna haja nayo. Ni nini ukimuuliza mtoto kwa nini hukusoma na kwa nini hutaki kusoma na kwa nini hafanyi kazi? Wewe husomi madrasa, husomi skuli na kazi hutaki. Ah bwana, kazi zote wamechukua wao bwana, hawa wanatufanyia sisi, hawatupi kazi. Ni nani atakupa kazi? Nani atakushika mkono kupiga kazi? Kuna vitu fulani hapa ningependa watu tuiangalie kwa vizuri. Sitaki kujitukana, manake nikisema nawatukana, hapana, najitukana. Mimi na watoto na wajukuu hapo Lamu. Najitukana mwenyewe. Watoto wetu tumewaharibu. Wali kwa mabe tumewaharibu. Mtu atoka akija atakwenda kuangalia boli, akirudi saa 7 za usiku tafungula mlango aingie lale. Hana wasiwasi. Nikikumbuka katika malezi yangu ya zamani tulikuwa tukisoma skuli na huko tuenda baharini. Wale rika langu wajua history. Jumamosi, Ijumaa tuko baharini usiku. Jumamosi usiku tuko skuli, tuko madrasa, hatupumziki, ni kusoma tu sisi kutoka asubuhi saa 11 tukiamka alfajiri kusoma. Nakumbuka kusoma juzu. Tukitoka na madrasa mpaka magharibi na juzu. Wewe ukija nyumbani ni time ya kulala tu, hauna time yoyote ya kucheza. Time hizo ziko kweli? Hizo juzu tukisoma sisi kweli ziko kweli? Na sidhani. Madrasa hatutaki. Nitembea huko madrasa zote nimeona hakuna watoto Kiswahili. Kuna skuli hatuna haja nayo, utasoma tu basi ufikishe. Na wote wataka kusoma afike hiyo form 4 tu. Ukiuliza madigrii tele, tuko nazo madigrii tele, ukitaka madigrii tutakuonesha sisi. Baada ya kupata digrii fanya nini?
Ni nyinyi peke yenu mule madigrii, wengine hawana ama ni nini? Ha? Watu wote na digrii. Sasa tufanyaje kishapata digrii? Basi digrii yako ifanya nini? Ah, basi unayo tu, basi basi, haina maana yoyote. Upata digrii tu, ah, una maana gani? Basi bende kasome miaka yako yote kisha basi nikae tu. Bwana, kazi hakuna. Kazi kweli hakuna. Tuzungumzie hii kazi kweli, kazi hakuna. Tembea hapo Lamu, Mombasa, Malindi, angalia. Ukitembea utakuta mtu anauza mayai, anauza mayai shilingi 20 20 hapo. Hey, ana huyo ni kabila gani? Mkamba. Oh, okay. Yauza mayai barabarani, ajenga na nyumba. Ha? Mkamba kuuza mayai kisha kujenga na nyumba eh. Ama yule ni Mgiriama, yule kabila gani? Nenda pale, kama ni mtaalamu nitakuelekeza pahali, enda mwenyewe ukaangalie. Kama haya mazungumzo nayozungumza mimi hayaeleweki, nenda kwa Azizi Mungu Abrahamu, Azizi Bosi pale mlangoni pale hotelini kwake kwa Bakori, utakuta laini imejaa hivi. Angalia huku na huku, unaambie ni kabila gani wamesimama wanangojea kazi. Kesho asubuhi nawapa homework wataalamu, endeni pale asubuhi muangalie huku na huku, ni watu gani wamesimama na sururu na makoleo wangojea kazi. Alafu utaniambia wako watoto wa Lamu kweli wanangojea kazi pale? Na hakuna anangojea kazi pale, ni makabila wa hapa pa kwetu, lakini utakuta ni Mpokomo, Mgiriama. Waswahili wako wapi? Hakuna. Kujenga wajengao nani? Hatutaki bwana. Kitu gani kimetufanya sisi tuwe hatutaki kila kitu kufanya, sisi hatutaki. Kuna kitu kimoja, viwili, vitatu vimeongezeka, tumezidi kuwa wavivu. Kula kuchapo sisi huzidi kuwa wavivu kwa sababu ya vitu hivi. Jambo la kwanza, nakumbuka jambo la kwanza lilianza miaka mingi iliyopita, tourist. Tourist walipoingia hapo Lamu kwa wingi, mahoteli ikafanywa lodging, nyumba nyingi zikafanywa, kina Bahati lodging, kina Marusi lodging, kina nani lodging, zikafanywa ma lodging mengi. Uvivu ulianza hapo, ndio uvivu ulipoanza. Watoto wote wakawa ni tour guide, wengi wa Lamu wakawa ni tour guide, hataki kufanya kazi kabisa. Tumevundwa viungo, imekuja imefika time, kumekuja na sasa ni nini? Ni county. County sasa ni nini county? Kila mtoto umuulizao atakafanywe plan aingie kwa county, hata kazi ingine yoyote, hata kazi yoyote ingine, taka county tu. Kwani county ndio nini sasa? Hii county ndio imefanya watu wamezidi kuvunjika viungo. Kila mtu county itachukua watu wangapi? Hiyo county ambayo imeingia Lamu itaandika watoto wangapi wa Kilamu? Lakini hata kazi yoyote ingine wangoja county tu basi, na makaratasi tu, wabeba makaratasi ende huku na huku utafuta county. Imeongezeka kitu kingine, port. Sasa tumekuwa sasa ndio tumevundwa vundwa kabisa, kwa vile hatuendi kupata, hatuwezi kupata hizo poti watoto wote, hatuwezi kupata hiyo county watoto wote. Sasa kuketi barazani tu na makaratasi, wewe uketi barazani uende ukaangalie boli, Arsenal kesho yacheza, itamalizika saa 6 za usiku, uende nyumbani ukalale, wangojea county. Basi hali ile kungojea county ndio hasa ulevi unaingia, dragi zinakuja pole pole, ukishtuka wewe ushamalizika. Ni kweli ndugu zangu ama si kweli? Let's come to other point. Maduka.
Tembea utakuta maduka yote wa Meru. Kivipi Lamu maduka yote yawe si Waswahili wa Meru na sokoni vibaraza vyote makabila Vikuyu na kabila zingine? Kwa nini? Wako wapi wale walikuwa hapa zamani? Nataka mtu anijibu polepole. Yale maduka yetu ya zamani yako wapi? Maduka yote yantukuliwa na wao. Yantukuliwa, walikuja wakatukua maduka. Wholesalers za watu gani? Zile wholesale wanunuao hawa wa Meru hununua chakula kutoka wapi wakauza kupata faida? Kutoka wapi? Chakula kununua Mombasa wakaleta, ama huenda kununua Meru wakaleta kutoka Meru, ama kununua wholesale hapo hapo Lamu. Nataka haya maneno mtu ajithamini, tathmini vizuri, pole pole, afikirie vizuri. Hawa wa Meru, haya maduka wanaoyauza hutoa bidhaa hizi Meru wakizileta hapa, ama hizi bidhaa ziko hapa hapa Lamu, huenda kununua pale dukani, akaja akauza akapata shilingi 10. Ama mimi sioni, labda mama sielewi. Unajua nimekuwa mzee mpaka pengine sijui, sielewi tena. Nake kiangalia vile vitu vilioko pale ndani vyote, peremende na sukari na majani, yatoka wapi yale majani na sukari? Yatoka pale. Yatoka hapa maduka hapa wholesale hapa. Ununue ma wholesale pale uje kuuze hapa pale pale Lamu tu. Ununue pale uje uuze hapa upate faida shilingi 20, shilingi 50. Ukimwambia mtu wa Lamu kwambia bwana hakuna kazi bwana, tuwezi sisi kuke dukani kutoa, wewe ukae kutoa hata shilingi 200. Taka pesa za haraka haraka. Kweli urongo? Sisi hatukuzoea pesa uuze hiki usumbuliwe na huyu, na hata ukafungua hilo duka, kwambia kweli kweli, kwa njia nyingine ukafungua hiyo duka, wewe duka la nani ile la Umari, nenda kwa yule Meru pale, hafungi, hana time kwenda kuswali, basi yule ndio watu watakwenda kwa yule Meru. Ukiishiwa na pesa nenda kwa Umari kakope. Leo huna mapeni unataka sukari, nenda kwa Umari kukopa, nenda kwa Umari. Ukipata pesa nenda kwa yule Meru kachukua, kanunue. Ndivyo ilivyo, ndivyo tulivyo, twavunjana sisi kwa sisi, twavunjana. Ukimwona mwenzako ataka kuinuka, mkanyage zaidi alale. Hivyo ndivyo tulivyo. Unajua kuna mambo mengine lazima tuyakubali sisi wenyewe, tuyakubali kwamba twajiharibu. Solution, tufanye nini? Tufanye nini ili haya mambo yasitudhuru? Good. Ni kwamba watoto wetu waende wakavute ingwe, wakavue samaki. Ndio kazi zetu. Asilale majumbani. Hakuna kuangalia boli. Nenda kavue samaki. Nenda kashike ingwe, kashike shembe ulime kule. Nenda barani ukalime. Hatutaki, hatukuzoea kulima, mikono yetu ni soft. Hatuzoei kulima, hatuzoei mishi. Salala. Wavuvi sasa Lamu, nasema Lamu. Wavuvi hutoka Pemba. Hutoka Pemba wakaja Lamu kuvua samaki. Si tuko pale pale Lamu tuangalia tu. Mvuvi takuja pale, tukue boti ende kavua samaki arudi hapa. Si tuangalia tu. Wenye boti hizi wako wapi? Wana jana napata barua kungojea poti bwana. Ndugu zanguni, hebu sisemi Lamu peke yake, Mombasa pia iko ndani, Malindi pia iko ndani. Tumevunjika, tourist wametuharibu. Kuingia Malindi, ukienda ukiangalia Shela, enda Malindi Shela ukaangalie, vijana wamekuwa wamezoea Wataliani kuja tele. Sasa pa na tena wameenda zao wote huko Zanzibar. Nini corruption, kila kitu corruption. Watu tourist hawataki tena, kimbia. Sasa kukimbiliwa na wazungu umekuwa sasa vijana hawakuzoea kufanya kazi.
Vijana hawakuzoea kwenda baharini, hawakuzoea kushika jembe kwenda kulima, hawakuzoea mambo mengine, wanazoea kuzungumza na mzungu, pushu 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 pushu, apate shilingi 20 hapo hapo, apate 100, apate 1000 basi. Sasa leo hakuna. Amdanganye yule, mdanganye yule. Sasa tourist ni watu gani? Tourist Lamu ukienda ukiangalia tourist ni Waafrika kutoka bara huko, kutoka mainland. Sisi kwa sisi Afrika, sisi kwa sisi Afrika kwa Afrika ndio sasa tumekuwa ma tourist. Hapo Lamu huja kutoka Nairobi tukawazungusha, ndio sasa ndio tourist. Wale wazungu tulikuwa nao zamani, wako wapi sasa? Grupu ya mahipi na matourist na nini wako wapi? Mahoteli yote ilikuwa sasa hakuna tena, hakuna tena kazi za tourist. Hiyo ni kweli kabisa. Mimi ni mtu wa Lamu, najua Lamu ilivyo. Hakuna. Ndugu zanguni, tufungueni macho. Tuache hii starehe nyingi, tupunguze. Tupunguze starehe. Na wazazi ni sisi. Tushakuwa wazazi, tushakuwa wazee. Sasa hivi tuangalie hawa watoto wetu wameharibikia vipi, hizi dragi zaja vipi, za haribu zazidi kuzidanganiza watu. Tusingoje tena maneno ya poti na maneno ya county na hawa tufikirieni haya maduka wa Meru ni vipi. Wa Meru wamekuja hapa empty handed, hawana chochote. Sasa na maduka, na ukimuuliza wholesale yake ununua pale kwa Salim Sare, kiuja kiuza hapa, amekuwa yeye amekuwa tajiri, ndio tajiri wa Lamu. Sitaki kuongea maneno mengi, naona vibaya kutaja taja majina ya watu. Nisameheni, na lazima kweli tuseme. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.